Jina lako?
Your name?
Naitwa Neema Jackson Palanja. Tangia mwaka 2012, 2011 ilikuwa form 3, nikaachia form 3. 2012 nikaanza kuchanganyikiwa.
Ukaanza kuchanganyikiwa.
Tarehe 3 mwezi huu nilichanganyikiwa tena. Najiona niko kuzimu, saa nyingine niko duniani, najiona niko na wachungaji wa kawaida, najiona niko na wachungaji wa kuzimu. Lakini leo hii nimekuja na kakaangu leo. Nilikuwa nachanganyikiwa tangia asubuhi, lakini nilipofika mahali hapa nimeona ufahamu wangu umerudi, na kuanzia leo mimi sintaumwa tena.
Glory to God. We give God all the praise and glory. This young girl has been suffering from the spirit of confusion since 2013. She's been suffering when she started when she was in Form 3. But when she came here, she can feel that she has received the breakthrough and she's delivered.
Umekuja na nani?
Nimekuja na kaka na mama.
Hebu mwite kaka aje. Huyu ni mdogo wako.
Ndio.
Alichosema alikuwa kichaa na nini tangu akiwa shule.
Ndio.
Ni kweli maneno hayo?
Ni kweli. Hata wiki iliyopita alikuwa alichukuliwa usa kule akiwa anamdondosha mtoto wa mtu kwenye korongo, kichwa kimechanganya.
Sauti.
Baadaye ndio nikapigiwa simu, lakini ndugu zangu wakaenda kumchukua.
Tayari amechanganyikiwa.
Anakuja nyumbani anatukana vibaya sana. Amtukana mama yake, amtukana kila mtu.
Mama, huyu ni mtoto wako.
Ni watoto wangu wote.
Kijana wako anasema mtoto wako alipochanganyikiwa anakuja nyumbani na kutukana.
Yeye alikuwa anatukana matusi makubwa sana.
Ulimkosea nini?
Hata sikumkosea kitu.
Anainuka tu kukutukana.
Anaendelea tu kunitukana.
Ni mtoto uliyemzaa juzi tu.
The mother is confirming as well.
Unaona laana ilivyo mbaya? Unakumbuka wakati nafundisha?
You see the way how bad the curses are when I was teaching. Do you remember when I was teaching?
Wangapi wamesikia kitu ambacho Mungu alinisaidia kufundisha?
How many people understand what God has helped me to teach?
Mungu akitaka kukufungua lazima akufundishe kwanza.
When God wants for you to receive your breakthrough, He has to teach you first.
Sasa angalia, ukishamtukana mama yako si ni laana?
When you insult your mother, it's a curse.
Hata kama nyumbani kwenu waliinuka namna hii, elewa hiyo ni laana. Na wanataka wewe ukichukia, mama akichukia, baba akichukia, mtoto aliyechanganywa kama huyu aliyologwa namna hii, basi matokeo yake anafanyaje? Laana inabaki kwenye ile mji. Kwa sababu nilisema, kwa sababu hakuna mtu aliyegeuka kutubu. Mathayo 15 na ule mstari wa 4, asante sana. Kwa kuwa Bwana alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye na mamaye kufa na afe.
Thank you.
Sasa ukilogwa na maagenti, si Biblia tumesema enyi Wagalatia nani amewaloga? Nikasema kuna kulogwa. Ukilogwa target yao wanataka endelevu. Wakikamata mtu kama huyu, atamtukana mzazi, atatukana hivi, akifanya mzazi atakuja kukasirika naye atanena neno gumu, inakuwa laana inasimama. Akikosekana mtu wa kwenda kutubu, hata kama mnaenda kanisani, siku mtakufa haraka na mbinguni mtakwenda, lakini hiyo laana itawaondoa duniani haraka na itakaa kizazi kwenda, kwa sababu ina halali. Sasa binti yako anasema amekuja hapa, umesikia kitu alichosema?
Nimesikia.
Amesema ameponywa.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie, ulikuwa unaendaga wapi? Wakati ukikutwa na hali hiyo, nini inatokea kwako?
Nakuta naenda kuzimu.
Unaenda kuzimu. Na unajuaje hiyo ni kuzimu?
Ndio, naona kama babu zangu waliokufa na kuwa nao, naona mapembe ya Freemason.
Wakati naomba, nini imetokea?
What happened?
Yaani ufahamu wangu umerudi.
Umejielewa, umerudi.
Ndio.
She confirms that her understanding is back.
Na umeelewa yale uliyokuwa unafanya huko ni mambo mabaya.
Do you understand what you were doing was bad?
Ndio.
Unakumbuka alikuwa naomba naomba na ufahamu na tubu naomba na ufahamu. Hautatukanwa tena, huyo ni adui. Walipata nafasi ya kumkamata, hautatukanwa tena.
Mama, you will not be insulted anymore.
Asante.
That was the enemy had a chance on your daughter. You will not be insulted.
Hali haitatokea, imekuwa kama fedheha kwenye nyumba yenu, haitatokea. Binti yenu ataendelea na Mungu atambariki.
Amina.
It will not happen again. It became like a shame, but now it's not going to happen again. God has delivered your sister.
Ondoa mateso na maumivu yaliyokaa kwenye mioyo yao kwa muda.
Take persecution and suffering and the pain that is in their hearts.
Amen. Amen.
Amen.
Mkumbatie mtoto wako mami.
Hug your daughter.
Mkumbatie mama.
Hug your family.
Mkumbatie familia.
Glory to God. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
We give God all the glory for this deliverance.
Nendeni kwa amani, Mungu awabariki sana. Nendeni kwa amani.